Naam, suala jingine ambalo inaonyesha litakuwa la mwisho kwa leo, anasema nilimsikia Imamu wakati akitusalisha sala ya Ijumaa katika rakaa ya pili baada ya kuinuka toka katika sijda akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, na akasoma surati al-Fatiha. Je, inafaa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim kila rakaa kabla ya kusoma alhamdu? Jawabu ni kwamba suala hili lina khilafu baina ya wenye ilmu. Kauli ambayo inategemewa katika madhehebu yetu ni kwamba kusoma isti'adha a'udhu billahi minash shaitani rajim basi ni katika raka ya mwanzo tu baada ya takbiratul ihram, kabla ya kusoma al-Fatiha ndiyo mtu anatakiwa asome a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ama katika rakaa ya pili au ya tatu na zilizobaki hatakiwi asome tena al-isti'adha. Al-isti'adha ni katika rakaa ya mwanzo tu, lakini ipo kauli katika madhehebu nyinginezo. Kwa mfano katika madhehebu ya Kishafii wanasema kwamba isti'adha ni katika kila rakaa, yani kila anapotaka kusoma al-Fatiha, kutokana na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, basi unaposoma Qur'ani omba kinga kutoka kwa Mwenyezi Mungu, au omba kinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani mlaanifu. Kwa hivyo akasema kwamba kila unaposoma Qur'ani, ikiwa ushasoma mara ya mwanzo katika rakaa ya mwanzo, basi kisha ukarukuu na ukasujudu, ukinuka tena unataka kusoma, usome tena alisti'adha kabla ya kuanza surati al-Fatiha. Na kauli ya na wengine katika madhehebu za mfano al-Hanafia wanasema ni makruh kusoma tena alisti'adha katika rakaa ya pili au ya tatu, wanasema ni makruh, na hiyo vile vile ndio kauli ya al-Hanabila. Lakini katika madhhabu ya al-Malikia wanasema yustahabu, na vile vile hata katika madhhabu ya Kishafi wanasema ni mustahabu kusoma tena katika raka ya pili na ya tatu na ya nne. Lakini kama tulivyosema, yani katika madhhabu yetu kauli inayotumika ni kwamba isti'adha inasomwa mara moja tu katika raka ya mwanzo baada ya takbirat al-ihram, hairejewi tena katika rakaa zinazofuata, kwa sababu kisomo chote cha ndani ya sala kinachukuliwa kama ni kisomo kimoja. Kwa hivyo isti'adha inakuwa ni katika raka ya mwanzo tu. Lakini katika madhehebu nyinginezo kama tulivyosema, wako wanaosema kwamba inapendelewa mtu aisome tena katika rakaa zinazofuata, na wengine wanasema ni makruh. Kwa hiyo ikiwa huyo imamu kachukua kauli katika kauli za madhehebu nyinginezo na yeye anafuata madhehebu hizo, basi hapana neno kwa wanaosali nyuma yake, lakini wao hawatakiwi, ikiwa wanafuata madhehebu ya Kiibadhi, wasome tena listiadha baada ya kushaisoma katika rakaa ya mwanzo. Wallahu aalam. Naam, kwa hivyo kama tulivyosema, hili litakuwa ni swali la mwisho kwa vile wakati umetukimbia. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.